Yanga na Mamelodi zilikutana kwa mara ya kwanza mwaka 2001 katika raundi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika mchezo uliopigwa Pretoria, Afrika Kusini, ambapo Mamelodi iliibuka na ushindi wa magoli 3-2. Magoli ya Yanga yakipachikwa wavuni na Idi Moshi Mnyamwezi na marehemu Ali Yusuf Tigana. Katika mchezo wa marudiano uliopigwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, timu hizi zilikwenda sare ya kufungana magoli 3-3. Magoli ya Yanga yakifungwa na Edibily Jonas Lunyamila, marehemu Ali Yusuf Tigana na Waziri Mahadhi. Mara hii imeshuhudiwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo miamba hii imekwenda suluhu na inataraji kurudiana tena Aprili 5 saa 3 usiku Pretoria, Afrika Kusini. Mashabiki wa Yanga wametamba kuibuka na ushindi katika mchezo wa marudiano na hatimaye kuwaondosha kabisa katika hatua hiyo Mamelodi Sundowns.
Sisi Yanga tutafuzu, tutafika fainali. Hawa wanajitamba, waache jitambe. Sisi tutafika fainali, Yanga itafika. Kama hapa nyumbani tumesuluhu, hapa kwao ni yani kwao ni kila kitu, tunamaliza, tutashinda na tutafika fainali. Sisi Yanga tuko vizuri.
Haya, asante sana. Njoo hapa dada, na wewe uzungumze kidogo.
Kucheza nao tumetoa nao draw, tunafurahi sana. Mamelodi ni timu kubwa, kutoa naye draw sio kitu cha mchezo. Yaani Mamelodi wanacheza mpira mzuri. Lakini leo Yanga tumejitahidi, tumeona mchezaji wetu mzuri Pacome hayupo, beki yetu mzuri Yao Kouassi hayupo, lakini tumecheza mpira mzuri. Yaani mpira tena tumewapeleka, hatujategemea mpira ambao tumecheza leo. Tumekosa magoli ya wazi ambapo nafasi tungezitumia. Sasa tungekuwa tunaongea mengine, tungekuwa tuna imani yangu sisi tunaenda kutoa draw ya 1-1 kule tunapita.
Sawa, pengine imani yako ni ipi kuelekea mchezo unaofuata?
Ukiangalia Yanga wamekosa muunganisho wa timu kume Pacome. Kwa nini namsemea? Yule mwamba anaujua akiwa na Masi Zingeli na Faridi na Aucho. Nani huyu? Huyu ya wa nini? Huyu mimi na sisi wa nini? Yupo mimi namkubali.
100 tunawafunga kama watoto wadogo. Mkate laini kwa chai. Ujaona? Ujaona? Mkate kwa chai ni laini baba. Tushamaliza.
Pichi, uwezo ndani ya pichi. Uwezo ndani ya pichi. Nadhani umeona quality ya wachezaji wa Mamelodi. Hakuna mchezaji ambaye umemwacha pale. Sawa. Hawakuingia ku defense, wameingia kucheza mpira na kutafuta goli. Ukiangalia Yanga katika ubora wake, Yanga pale ipo pungufu pale. Ieleweke, Yanga iko pungufu. Hata katika pale kuna top scorer yupo wa CAF pale. Unamjua?
Pacome Zuzu.
Leo kaja na jini.
Mimi nasema vipi? Kwa game tuliocheza leo, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, pamoja na mwezi mtukufu wa Ramadhani. La kwanza, la pili, matokeo tuliokuwa nayo ambao tumefanya, tumecheza vizuri, tumejitahidi na kila kitu. Ila tunachokisema sisi, kuna wachezaji wetu pungufu ambao tunawategemea kama Pacome Zouzoua, Yao Kouassi alikuwa yupo pale uwanjani. Kwasi alikuwa yupo na Aucho alikuwa yupo vile vile Yao.
Sawa. Sasa wewe kwa upande wako unadhani kwa nini Yanga wameshindwa kufunga goli hata moja kwenye uwanja wa nyumbani?
Sawa, hao wenyewe wameshindwa kutokana na game iliyokuwa kali. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimoja kwanza. Kuna kitu kimoja, labda nirudi nyuma afu niende mbele. Sijui umenigia nafasi.
Wazungumzie Yanga kwa nini wamekosa goli?
Tuwazungumzie Yanga.
Na ni nini wakiboreshe kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa mkondo wa pili?
Tumekosea game kutokana na mkubwa mtu. Pale kuna wachezaji wetu ambao tunaamini ambao wasumbufu leo hawakuwepo. Lakini kwamba tumecheza, hatujacheza chini ya kiwango, lakini tumejitahidi. Wale wenyewe hakuja na matokeo wale mpaka tulipofikia hawaamini. Ila tunaomba ngoja twende huko kwao, tunapokwenda huko sisi asilimia Dar es Salaam Young Africans, matokeo yetu sisi tunapataga nje, sio hapa nyumbani kwetu. Au mnasemaje ndugu zangu?
Sawa sawa. Na wewe zungumza. Naona umevaa jezi ya Mamelodi Sundowns. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mamelodi Sundowns.
Vipi mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa ni mzuri.
Mmecheza chini ya kiwango ama mmezidiwa?
Tumecheza mpira ambao ni wa away. Unajua unavotoka nje ya nchi yako, lazima mtu ukomae na uangalie jinsi gani ya kwenda kuendea, kwa sababu Young Africans ni timu kubwa, umeelewa?
Yanga ina timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisi kama Mamelodi Sundowns tumekaa na kujiorganize, tunaamini sisi tumewapita vitu vingi sana. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, umeelewa? Ukija kuangalia Yanga walikuwa kwenye njia za counter attack, walikuwa nyuma ya mpira muda mwingi. Kwa hiyo ukiangalia dakika nyingi sana tulikuwa tunaangalia jinsi gani ya kucheza na kuwafungua. Haijawa hivyo, kulikuwa kuna baadhi ya injuries zimetokea kama ulivyoona, lakini sisi tunaamini kwamba Afrika Kusini hao hawatatoka kwa sababu tumejiandaa na tuna timu ya kuchukua ubingwa yani.